President Kenyatta there with all the delegations and assurance of peaceful transition. Now straight to Mombasa, where three Mombasa residents have moved to court to compel the Independent Electoral and Boundaries Commission, IEBC, to conduct the Mombasa gubernatorial election that was postponed on Wednesday. IEBC Chairman Wafula Chebukati postponed the elections for Mombasa and Kakamega, citing frustrations and intimidations of his officials. Sharon Chepchumba filed the following report.
And we're going to demand, because there are only three instances where an election can be postponed.
Three Mombasa residents have moved to court to compel the Independent Electoral and Boundaries Commission to conduct the Mombasa gubernatorial election that was postponed on Wednesday.
Sisi watu wa Mombasa tumekosea wapi? Tumekuwa na miaka 10 ya uongozi wa Joho, muda umefika tubadilishe, alafu tunapata sababu kutoka kwa IEBC kwamba hatuwezi kufanya kura. Kwani ndio tunaelewa kwamba kulikuwa na ukosefu wa usalama kwa maafisa wao, lakini sehemu zilizobaki ni sehemu kidogo tu. Kile ambacho anafaa kuuliza ni vyombo vya usalama vipeane additional security kwa hizi sehemu ambazo zimebaki, tumalize ili Wakenya waendelee na shughuli zao.
It is not consultative. It is disenfranchises the residents of Mombasa. Service delivery has been halted in Mombasa.
Their move came barely 24 hours after the ODM Mombasa gubernatorial candidate Abdulswamad Nassir said they will move to court to seek orders to have the election conducted as earlier gazetted.
Do we have any breach that has actually gone to show that there's been a malpractice? The law is actually very, very clear as well. Sheria iko wazi.
Nassir said there was no reason to postpone the election, saying the law is very clear about postponing the election.
One, in the event that there's a serious breach of security. Let me ask you, have we had any incidences of violence in Mombasa? Nothing. None of those people, none of those staff members have even said that their lives are being threatened or anything at all. Do we have any natural calamity that has happened in Mombasa?
IEBC Chairman Wafula Chebukati postponed the elections for the Mombasa and Kakamega counties, citing harassment and intimidation of his officials.
That done by IEBC and also the one that was supposed to be done by our sector, largely because of the funds that were inadequate.
Wakati wa kupiga kura, siku ya kura, tuliona vituo vingi hapa Mombasa vilifunguliwa kuchelewa. Mvita na Mombasa, tuseme Mombasa Island. Zingine zilifunguliwa kama saa 5. Wapiga kura walirauka, wakachoka, wakaenda zao. Kwa hivyo hii ili discourage sana, ilivunja watu moyo. Watu wengi hawakujitokeza kwa wingi kupiga kura. Naona walinyimwa haki yao.
Kenya Kwanza Alliance Mombasa gubernatorial candidate Hassan Omar and his Kakamega counterpart Cleophas Malala, on the other hand, called for a speedy solution in order to give the affected voters opportunity of demonstrating their democratic right.
Haiwezekani kila kumbakia siku moja, siku tatu. It is very draining, very involving, mentally, psychologically, physically, emotionally, resource-wise. Muna create a wave of anxiety, muna create gossip and innuendos. I think Mombasa needs to get over it.
Tunasikitishwa sana na ule mgawanyiko ambao umejitokeza katika tume ile ya IEBC. Nafikiri huu ni wakati mbaya sana wa tume ile kuonesha mgawanyiko, na inatamausha watu wengi, inaleta hisia tofauti tofauti kwa wananchi. Wananchi hawajui ni yupi anasema ukweli, ni yupi anadanganya.
Maisha Prime, Maisha Television, I'm Sharon Chepchumba.